Alafu baby, haya mambo tunaongea mimi na wewe au kwani tunamtangazia mtu yoyote hapa?
Sio mbaya, lakini pia hivyo utajisikiaje ukisikia watu wanazungumza kwamba tuliyoyafanya mimi na wewe?
Tumefanya nini?
Sikuhusu captain.
We nawe. Yaani unataka kufanisha mambo ya kapteni na mambo ya Batuli? Mbona hata hayaendani hata kidogo? Alafu pia hatukufanya wote, usisahau.
Aya, na la Devi, ulichomfanyia Devi?
Aishe basi. Maana nakujua na wewe
We, nisikilize. Kwanza usinibatukie. Mimi nikueleze tu, unajua kwa mtazamo kama ni ukweli basi Tesa amehusika, basi atakuwa ametumia hela nyingi sana. Manake kulilipua lile jengo watu wanakufilia mbali.
Unaona?
Nisikilize basi kwanza. Sijazungumzia hili mimi kwamba niseme wewe uchangie mada. Sitaki uchangie chochote.
Mimi naona hiyo yote ni kwa sababu tu ya hofu ya kushinda na Karosi hapa siku nzima. Kwa hivyo sio shida, nitamchukua Karosi, nitaenda kumpatia kazi ofisini kwangu. Nahisi itakuwa vizuri zaidi kwako.
Tima, natamani kama ungekuwa mdogo urudi kama fuli. Ningechukua bakora we ningekutandika mpaka fahamu zako zingekuregelea. Kwani unafanya mambo kama mtu aliyorukwa na akili, eh?
Sasa unichapie nini? Kusema kwamba nampatia Karosi kazi ndio imekuwa sababu? Naona hiyo ndio itakuwa suluhisho kati yenu kuliko kukaa hapa kuangaliana kukosana kila muda.
Tima, kwa hiyo unaondoka unanidharau, si ndio eh? Unaniona mimi sina akili eh? Lakini mkubwa akisema siku zote kuna kitu anakuwa anakiona mbele. Uendelea tuna ubishi wako, nibishie tu. Lakini mwenyewe utakuja kuona.
Karibuni, sio niwasaidie nini?
Wewe wasaidie nini? Walikupa mwaliko hao? Yaani mmejibeba wote kama sio mnaenda sijui kuzika, sio mnaenda kufanya kitu gani. Niwasaidie nini?
Sisi tumekuja hapa kwa minajili ya kutaka kufahamu. Basi samahani ndugu yangu, unaweza ukatupisha kidogo tuweze kuongea na madamu hapo.
Unaenda nyumbani kwa watu, unawakuta wahusika afu unadai kwamba ondokeni, kana kwamba wewe ndio mhusika wa hii nyumba. Umemkuta hapa, zungumza kilichokuleta.
Sisi tumekuja tunataka kufahamu kuhusu hili swala la Batuli. Vipi?
Unajua nashindwa kuamini kabisa kwamba ni kweli mmejibeba huko mlikojibeba kuja nyumbani kwangu kuja kuniuliza hilo swali kana kwamba labda mimi ni yani muhusika mkuu wa mauaji ya Batuli.
Unajua mazungumzo machafu tunazungumza hapa hayatusaidia chochote. Maiti kweli haiulizii sanda, lakini sisi wengine tumekuja hapa kwa sababu hatujui kama Batuli amefariki.
Hivi ni kitu gani kisichofahamika? Au ni nani kati yenu ambaye hajaelewa kama Batuli amekufa? Mimi nilifikia baba mmekuja hapa kuulizia habari ya mazishi na nini na nini. Kumbe mmekuja tu na blabla zenu maneno haya haya. Msinichoshe jamani.
Mimi naomba niseme kitu kimoja. Unajua siwezi kutetea, na kwenye msiba hakuna rafiki wala adui. Tayari imeshatokea, na ukizingatia Batuli ni dada yetu sote.
Wewe Tima, hata wewe kuongea hivyo wewe huyo? Ama kweli maiti haikosagi mfadhili.
Hata hivyo mimi ningeomba tu labda tungefuatilia ili tujue kama amefariki basi tumstiri, na kama yuko hai pia tujue tunamsaidiaje.
Sikiliza wewe, hivyo atakuwa amepona kwa mema gani alikuwa ameyafanya yeye?
Tesa, kama kuzika ni rahisi, kwa nini usingemzika Devi? Amemaliza miaka sasa. Kwa nini usingemzika tukamsahau?